Kumbe sio bosi wetu. Basi atusamee Rushyna, kuwa mtoto mzuri, omba msamaha.
Tumuombe msamaha nani?
Eh,
Yule ni shangazi yetu au bibi yetu? Eh? Au ni dada? Yule sio dada, unajua Karen.
yule ni dada yetu.
Hamna Karen, yule sio dada. Yule unajua ni mzee sana. Yule jigoo.
Nai, where are you? Namuona Bataza.
Ya jigoo. Na yuko.
Nai, where are you? Nai, tunakutafuta.
Na ndo naye aje aseme hapa yule ni jigoo au ni dada. Yule ni shangazi yetu, inabidi tu tunamsalimia shangazi. Shangazi sijui bibi.
Mimi swala la kucheka, mimi swala la kucheka roho nimekoma.
Mimi sijakoma kwa kweli.
Mimi
Mimi kama mtu ananichekesha nacheka tu. Sasa tusicheke. Hii nchi ina uhuru jamani.
issue ni kwamba mimi nimecheka wewe ulivyocheka.
Tanzania ya amani.
Yes bwana, huu hapa ni ugomvi ambao umeendelea kupamba moto katika mitandao ya kijamii. Mashangazi hawa watatu Diva, Rushyna pamoja na CAREENSIMBA kuweza kutupiana vijembe, kuweza kuumbuana kwa kashfa za kwenda kwa waganga kwa ajili ya kutafuta wanaume. Jambo hili limeendelea kutendi sana katika mitandao ya kijamii. Tulishuhudia kuna clip ambayo Diva aliweza kuumbua CAREENSIMBA pamoja na Rushyna kwamba wanakwenda kwa waganga kwa ajili ya kwenda kutafuta wanaume, na tayari walienda kwa mganga kwa ajili ya kuweza kumpata tajiri FRED VUNJABEI. Sasa hapa tayari Rushyna pamoja na CAREENSIMBA wameweza kumjibu Diva, wameweza kumtukana kama mwashia moto katika mitandao ya kijamii kukanusha kauli ya Diva kwamba wao wanaendaga kwa waganga kwa ajili ya kwenda kutafuta wanaume. CAREENSIMBA na Rushyna katika video ambayo nimekuwekea hapo awali umeiona kabisa kwamba walikuwa wakimjibu Diva kwamba huyu hawawezi kujibizana naye kwa sababu ni kwanza amewazidi umri na pia ni bibi, hivyo hawana mamlaka kuweza kujibizana na bibi yao. Yani Rushyna pamoja na CAREENSIMBA wanamuita Diva ni bibi, yani amewazidi umri sana. So bwana, taarifa hizo ambazo kwamba wao wanakwenda kwa waganga kwa ajili ya kwenda kumroga FRED VUNJABEI wanazikanusha, hawana mpango wa kumroga FRED VUNJABEI. Diva anakurupuka kuweza kusema kwamba wao wanamroga FRED VUNJABEI ili kwa ajili ya kuweza kudate naye. Sasa hapa inakuja na hii ni baada tu ya Diva siku za hivi karibuni aliweza kushare video akiwa anaonyesha tattoo katika mwili wake akiwa amelichora jina la FRED VUNJABEI, na hatimaye wawili hawa ambao ni CAREENSIMBA pamoja na huyu Rushyna kuweza kumjia juu Diva kwamba Diva anamtaka kimapenzi FRED VUNJABEI, na ndio maana ameweza kuchora tattoo hiyo katika mwili wake hapo kifuani. Kama unavyoona hapa, Diva ameweza kuchora tattoo ya FRED VUNJABEI. Sasa tattoo hii imeweza kuwafanya wawili hawa kati ya CAREENSIMBA pamoja na Rushyna kuweza kumjia juu Diva, kwa sababu tunajua kwamba CAREENSIMBA amekuwa na ukaribu sana na FRED VUNJABEI, pia na Rushyna wameweza kumjia juu Diva na kumtukana na kumwambia kwamba taka kudanga na FRED VUNJABEI, na ndio maana ameweza kuchora tattoo hiyo kwa ajili ya kuweza kumvutia tajiri huyo mkubwa ambaye anafahamika kwa jina la FRED VUNJABEI. Mashangazi hawa watatu kuweza kumgombania FRED VUNJABEI na kuendelea kutupiana vijembe, maneno ya kashfa katika mitandao ya kijamii, na Diva kudai kwamba Rushyna pamoja na CAREENSIMBA wao wanaroga, baada tu ya Diva kuweza kuchora tatu hiyo na CAREENSIMBA pamoja na Rushyna kuweza kumjia juu Diva kwamba anataka apendwe na FRED VUNJABEI. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeendelea kukujuza hapa Bongo Mpya TV kuhusiana na ugomvi ambao umeendelea kupamba moto wa CAREENSIMBA, Diva pamoja na Rushyna kuweza kutupiana vijembe katika mitandao ya kijamii, kuambiana kwamba wanaenda kwa waganga kwa ajili ya kuweza kutafuta wanaume, yani kwenda kumroga tajiri FRED VUNJABEI. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio